Za hasadi ziko tiba za majini.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lillahi lhaqu asmauka aludhma wa binuri lmaliki alazam ya sayyidi ya Rasulallahi Abal Qasim. Laisa lana alhuda illa bihadha nabiyuna wa salatuhu wa barakatuhu ala man ittabaa alhuda. Subhanaka ya Rabb ma a'zama sha'nak wa a'azza sultanik. Takhassamtu billahi wa biasma'i llahi wa bianbiya'i llahi wa bibarakati llahi. Amma ba'd, ayuha almustami'una alkiram, wale ambao mnafuatilia chaneli yetu ya New Nuru Cinema, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametukusanyisha katika kikao kilichokuwa bora, kikao ambacho kinapatikana hapa kwenye chaneli yetu ya New Nuru Cinema na ni kikao cha kheri. Kwa hiyo wewe ambaye bado hujasubscribe chaneli yetu, fanya hivyo kwa haraka, ili mradi uweze kupata faida kila tutakayoitoa hapa. Faida ni kubwa tunatoa hapa, na watu wengi wanafanikiwa katika kusikiliza, katika kuelewa, katika kujifunza mambo mbalimbali yanayomhusu, tunasema jasada ruhi. Unajua roho ya binadamu ina kitu inahitaji ipate, wanasema balighu anni walau aya, tunasema nifikishieni japo aya moja. Kwa hiyo ile aya moja ambayo wewe utaipata au ubeti mmoja ambayo wewe utaupata, huenda roho yako ikasafishika kwa yale madhila ambayo umeyapata, au kuna mambo labda huna ujuzi nayo, huna elimu nayo, basi ukasikiliza, ukafungua klipu zetu, ukapata ujuzi kwamba ala, jambo fulani kumbe linatatuka kwa jambo fulani, jambo fulani kumbe hivi, na Mwenyezi Mungu inshallah akufungulie katika njia mbalimbali. Leo tunakwenda katika elimu zetu za ndoto, kama tunavyosema kwamba tuna ujuzi ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametujalia tuachie na kipaji, lakini elimu ya kukaa darasani. Elimu hii ya ndoto ni elimu kubwa sana katika dunia sasa hivi. Ni wachache ambao sisi tuliobakia tunaweza kutoa elimu tafsiri ya Kiarabu kama hivi walioandika wanachuoni ambao walikuwa wanatumainiwa katika masala ya elimu za ndoto. Na leo duniani imepata, dunia imekuwa pana kabisa, kila mtu anatufikia katika nchi ambazo tunapatikana. Kwa hiyo ina maana wewe hata kama uko mbali, lakini ile faida unayoipata huenda ikakusaidia kule kule ambapo uliokuwa nako. Leo tunakwenda kuzungumza mraatin wa rajulatun anwa alkhairi, mwanamke na mwanamme ambaye jua lake linachomoza, bishara yake inachomoza ndani ya usingizi kwamba kuna kheri inakuja katika mikono yake, lakini kheri ile inakuja katika mikono yake ma qaddat lahu nidahu wa ayyadahu tazarruan ila alhadhimatin wal a'dai, ile kheri ambayo anayoiona ndani ya ndoto inayokuja imezungukwa na maadui. Sikiza vizuri, namzungumzia mtu ambaye katika ndoto kuna kheri anaiona hasa inakuja, lakini kheri ile ni moja tu anaiona, au mbili au tatu. Labda anaona anaajiriwa, labda anaona anaoa, labda anaona amepata kazi, labda anaona amepata jambo zuri, lakini ile kheri imezungukwa na maadui. Maadui wale wa aina mbalimbali, kwamba akiwa katika ile ndoto, akiwa katika lile tukio, basi hafla anatolewa au hafla anafukuzwa au hafla kama kapewa kile kitu, kwa mfano kama pesa, labda hafla anapokonywa, lakini ndani ya ndoto. Hasa mtu kama huyu afanye nini? Nini afanye ili mradi ile kheri iweze kutimia? Na hasa kina dada zetu wanaota usiku anaolewa, anaolewa katika familia ya kitajiri, anaolewa katika familia labda iliyokuwa nzuri, anaolewa katika kheri, anaota nuru nzuri katika maisha yake. Lakini maskini ile kheri, kila akija mchumba katika maisha yake, mchumba yule anaondoka. Kila akija mchumba anaondoka. Yani anaota ndoto nzuri za mafanikio kama kupata kitu kizuri, lakini asili yake katika maisha ya kawaida hana hamu ya maisha, yani maisha yake imekuwa ni mtihani, hajui kitu gani. Fil asli, katika asili, wazir wal malakul a'zam, mtu ambaye anamiliki kitu kizuri ndani ya ndoto, almalakul a'zam.
Sawa, eh? Almulku alazam, anamiliki kitu kizuri katika ndoto. Au sultani, au amepata baraka ya kuwa ni mtu ambaye amekuwa labda na cheo. Duna almulku alazam, akapata ule ufalme. Sawa, wanujumu haulahu, na nyota nzuri zimemzunguka katika ndoto yake. Naona ianza safari yake, anaota usiku amevishwa taji zuri la kichwa chake, amevishwa, amepewa joho la kumaliza university, anaota amepewa nguo za biharusi, anaota amepewa uwaziri, amepewa cheo, amepewa uofisa, amepewa kampuni. Sawa, almulku alazam wanujumi haulahu junuduhi, basi nyota yake imekuwa imeng'ara. Kuna watu nyota zao zinang'ara ndani ya ndoto. Kuna watu junudahu an-nujum al-a'zam, kuna watu nyota zao zinang'ara ndani ya ndoto. Wa manadhilatin, na manazili zao, yani kushuka kwao, yani anashukiwa huyu ndani ya ndoto na baraka. Wa manadhilatin wa masakinatin, amepata baraka nyingi katika usingizi wake. So, na masakinatin, na maeneo ambayo amejikuta ni maeneo ya baraka, yani hafla kajikuta yupo katika jumba la kitajiri, hafla kajikuta yupo ameolewa na mtu mwenye pesa, hafla kajikuta ndani ya ndoto yake amepata mali nzuri. Anasema wal masakinatin au zaujatin wa jariha, au amemuoa mwanamke bora, amemuoa mwanamke mzuri, au ameolewa na mume bora, mume mzuri kabisa, lakini ndani ya ndoto. Sawa, duna ta'ala alalimi wal fahmi alayhi ma yahdi biha min adhilla, ajue hiyo ni hidayah alhadi, amepewa hidayah na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, amepewa baraka. Kuna baraka itakuja hivyo, lakini baraka hiyo alhadi min aladhilla itakuja na maudhi. Amepewa baraka ya ndoto hiyo, lakini kuna maudhi ambayo atayapata, na ndo maana kila siku mtu huyu analalamika yeye hana bahati. Kila siku mtu huyu analalamika yeye mambo yake hayaendi. Kila siku mtu huyu analalamika yeye kwamba anachokifanya hakiendi. Amesafiri, amekwenda Saudia, amekaa miaka 3 kufanya kazi, lakini wallahi alazim hata kile kiwanja hapo Kisauni hana. Amekwenda Saudia kufanya kazi miaka 30, basi hapo Mombasa hata jengo hana. Akipata ile pesa tu basi wallahi shida zinaanza. Amesafiri, amekwenda Oman kutafuta kazi, yupo Tanzania hata kiwanja hana, kwa sababu ya adhillati, madhila ambayo anayopata ndani ya ndoto. Kuna watu hawataki amiliki kheri, amiliki ndoa, amiliki maisha, tayari an-nujumi manadhilahu, wanashusha, wanatizama yale maisha yake katika njia za kishirikina. Kwa hiyo hawezi kuipata ile baraka. Wewe nakwambia wewe, ili mradi baraka ile utaipata katika njia gani, utakuja kuonesha baadaye biidhnillahi tabaraka wa taala. Kwa hiyo yahdi bihi min adhilla, hatoipata baraka ile kutokana na madhila ya mtihani, liannahu yahdigi fi dhulumati, kwa sababu ile zawadi ambayo ameletewa ndani ya ndoto, ruya min Allah, ndoto ya Mwenyezi Mungu, fi dhulumati, ndoto ile imekuja na watu wa dhuluma, wachawi hao. Hawataki Saida afanikiwe, hawataki Ruwaida afanikiwe, hawataki Uthmani afanikiwe, hawataki Nasra afanikiwe, hawataki Muhammad afanikiwe. Huyo adhillati fi dhulumati, ndani ya usingizi wake anaweza kuona anafukuzwa na watu, amekamata pesa, amekamata mali, madhahabu, lakini kuna watu wanamtimua, wanamkamata, wanampokonya zile dhahabu, wanampiga piga. Fi dhulumati, yupo katika dhuluma, yupo katika mabalaa. Ajiangalie ndoto yake imekuja katika namna gani. Wayuadhi fil janaisa, basi ajue kwamba mambo mengi yanayomkuta yananajisiwa na baadhi ya washirikina ambao tayari wamefanya maisha yake kuwa adhillati. Wayadullu ala alwaladi wazawaj, anaweza kuona usingizini amepata mtoto bora, amezaa. Mungu amemfungulia katika ndoto, ameona amezaa mtoto. Sio kuota umezaa kwa sababu ya jini, amepata baraka ya mtoto wa dhawaji, amepata na mke wasayidi, amekuwa bwana. Kuna watu katika ndoto zao wamefanikiwa, wasayidi, wamekuwa ni watu wakubwa katika usingizi wako. Wa ala zawjatil abanati lijamaa, na wakapata mke bora ambaye akamzalia watoto wazuri. Unaweza kuona ndani ya ndoto umeoa ukapata watoto wazuri, walbanati wa nuruhu, na nuru ikaangaza kwako. Yani mtu kama huyu nuru Inaangaza kwake, wallahi alazim, jismat alazmi. Mimi sioni shida kusema kwamba nuru ambayo imeangaza kwako ni nuru ambayo Mungu amekupa mwenyewe katika maono ya ndoto yako, amekupa nuru mwenyewe subhanahu wa ta'ala. Wa kaannaha falqamaru faqamaru, wewe ni mtu wa mwezi kwa mwezi. Nikisema mwezi kwa mwezi, imezungumzia kitaalamu ya ndoto, qamari bil qamari, kwamba ndoto zako kila siku zinabadilika. Yani ikitoka ndoto hii nzuri inakuja ndoto nyingine nzuri, ikitoka ndoto hii nzuri inakuja ndoto ile nzuri. Kuna mmoja ameniambia, shekhe, wallahi alazim, inni ahabbu alaitam, mimi napenda mayatima. Yani nilivyo mwenyewe nafsi yangu napenda mayatima sana, napenda nikae nao, napenda niwajengee nyumba, napenda niwe nawatumia sadaka zangu, napenda nini. Nikamwambia anta aludhmatu ila Allah, wewe ni mtu bora kwa Mwenyezi Mungu. Watuqaddama fi shamsi rubbama alayhi alahlam, na unapolala kuanzia leo nimekuombea dua Mwenyezi Mungu akuletee kile unachokitaka. Akasema kweli shekhe? Naambia wewe kweli Mungu, yani kauli yako tu kusema mimi napenda mayatima, basi kauli yako tu Mungu atakuletea ndoto. Na kweli yule mtu bwana akawa analala usiku, kila siku anaota yupo katika nyumba anahesabu dhahabu. Angalia nurul qamar, anahesabu nini? Dhahabu tu, anahesabu dhahabu tu, yeye anahesabu dhahabu tu. Siku moja anatoka Kariakoo anakwenda zake Kongowe, amefika maeneo fulani njiani anaona kama kifuko hivi, basi akakuta dhahabu fulani fulani hivi akazikuta, akasichukua. Ni moja katika neema, lakini kwa vile ni mtu wa dini, akachukua zile dhahabu akaulizia pale mtaani, jamani, nani mtu ambaye kaangusha hizi? Ikashindikana, yule mtu hakupatikana. Na unatakiwa kikaa baada ya kipindi fulani, kama hajatokea mwenyewe na ushazitangaza, basi inshallah hiyo ni moja katika neema ambayo uichukue. Na kweli akakaa, ikatangazwa, bado hajajulikana mwenyewe, lakini kumbe ile dhahabu ni hamidan lillahi, Mungu alimletea mwenyewe kwa sababu ya ndoto zake na ile kupenda kwake kheri. Kalla bal tukrimuna alyatim wala tahadhuna. Akaenda akaolewa hafla upande wa mwanamme, wakampenda mapenzi makubwa kwa sababu ana nuru, ametoka na nuru huyu tangu kwao. Kuna watu msiwaambie kwamba eti kwa sababu kaolewa tena ndio unajifanya. Kuna watu wana nuru tangu kwao, tangu kwake, tangu hajaolewa, tangu hajaoa, Mungu alimpa ibada, Mungu alimpa kheri, alishafanya mambo ya kheri. Kwa hiyo Mungu alimpa kheri na anamfungulia baada ya kuingia katika ndoa na baada ya maisha anamfungulia. Kwa hiyo kuna watu Mungu amewapa nuru. Wayadullu, kwa hiyo hawadithi wa mujarabatin tanhu ma taqaddama alayhi wa ziyadati wa naqsu. Na mara nyingi mtu kama huyo ambaye anatakiwa kupewa jambo katika usingizi, ziyadati naqsu, mambo yake mingi yatakuwa yanafunguka, li'annahu yazidu wa naqsu al-amwali wal a'mali wal abadani. Allahu akbar! Kuna wingi wa mali, kuna wingi wa wal abadani, na mwili wake unaweza kuwa ukatoka zile nuksi. Na huyu mara nyingi anaota labda jambo lake kuwa linakuwa wal a'mal, akaota jambo zuri, yaraa fi awwal shahri. Na mara nyingi ndoto zake zile nzuri anaziota mwanzo wa mwezi, sio katikati ya mwezi. Nisikilize vizuri, awwal shahri, mtu huyu anaota ndoto zake mwanzo wa mwezi, awwal shahri kad nadhara au antha bihi ilayhi, au inaweza kushuka ndoto yake ile ya kufanikiwa katikati ya mwezi, kuanzia tarehe 15 kwenda mbele. Na tukasema hata hizi ndoto zina tarehe kwa waotaji wa matatizo mbalimbali. Au athnata alayhi yaqidhu alayhi wa yusallama ala mar'abatin, ndo mara nyingi zinakuja zile ndoto sallamat alayhi mar'abatin, zinazokuja zikamnufaisha zikamsafisha, akapanda akawa ana cheo kizuri, akawa na maisha mazuri katika ulimwengu. Mtu huyu namzungumza leo, mtu mwenye nuru na mwenye baraka. Wa in kana bi fi nuksani shahri dhahabin amra, lakini mara nyingi ndani ya mwezi akiwa anapata nuksi ndani ya mwezi, mwisho wa mwezi, katikati ya mwezi au mwanzo wa mwezi, wataqarraba ajallahu ala maqadiri fama bakka alayhi min ash-shahri, basi ndani ya ule mwezi mmoja ambao anapata ile ndoto ya khairi, taqaddama alayhi, lazima akajitangulize, amtangulie, akamfate mfasiri wa ndoto haraka, ili mradi amhakikishie kwamba nini afanye, ili mradi kwamba yale mambo yatimie. Fariban ayaman rabbat jami'an au shughuri au awamiha, asipoteze masiku na miaka na miezi anasikilizia tu kwamba lini atafanikiwa. Hapana, haraka aende kwa wataalamu ambao wanajua mambo ya ndoto. Wa min maqadiga la safara. Na mara nyingi mtu huyu kama yuko sehemu moja, basi ajaribu kwenda sehemu nyingine, yani awe mtu wa kutoka.
Ukiota mara nyingi usiku una jambo linakujia la kufanya mafanikio, basi jaribu kusamalize, yani jaribu kuhangaika, toka hapa nenda hapa nenda hapa, tafuta maisha katika njia mbalimbali. Wataaraba alayhi dhannatun, lakini jambo lingine vile vile mtu huyu anatakiwa awe ni mtu wa kujisafisha, fi a'dai, katika maadui, wa bisautihi nuri, na sauti yake iwe ya nuru, asiwe mtu wa kuropokwa ropokwa, yani asiwe mtu kwamba kaota leo usiku kaota jambo zuri, hafla akamwambia mtu jana basi mimi nimeota jana naolewa, namwambia nimeota jana nipo katika nyumba la kifahari, nimeota nimefanikiwa. Sio unamhadisia mtu tu, jallat alayhi nuri, zile ni nuru ambazo Mungu amekupa, walqamar alayka al-amru, ule ni mwezi umechomoza kwako. Fa in raha tala'at al-amru, basi mwezi kuchomoza kwako, fi millati ala al-qamar tabi'an mawatini, kwamba umechomoza kwako mwezi uliokuwa wa kheri, au zimechomoza kwako baraka za kufanikiwa katika maisha. Fanuksi alayhi yanzuru ila a'daika, basi ujue maadui zako na wao wanakutizama, wanakuangalia, je, nini kinakufanya? Kuna mtu yuko mfano Marekani, tuachie mfano Ulaya, akawa anaota ndoto za baraka baraka, ndoto za kufanikiwa, lakini maadui zake akawa anaota labda wako Afrika au wako sehemu nyingine. Atajiuliza, hawa sasa walijuaje kama mimi ndani ya ndoto nimebarikiwa vile, wakanifanyia ya kunifanyia, wakanipiga chale au wakanifanyia uchawi au wakanifanyia hivi? Anasema shehe, kwa nini inakuwa hivyo? Yandhuru ilaika, wanatizama kwako, ta'ta yadahu yuaddatan, katika mikono yako unamiliki nini au kuna nini kimekutokea? Haya ni mambo ya kichawi. Sasa wanaangalia katika bao lao, wanaangalia katika michongo yao, wanaangalia katika zile kamari zao, Mushtara, Zohal, Uhuri, sijui zile, wanakuona hata kama uko West London, wanakuona hata kama uko Qatar, uko Dubai, uko Southampton, uko California, uko Pittsburgh, uko sijui wapi, wanakuona katika mitego ambayo wao wanaiangalia katika mitihani mbalimbali. Ala ru'ya, wanachanganya katika ndoto. Tujue kwamba mtu anapolala usiku, anayemfanya aote ndoto mbaya ni shetani au ni adui. Anayemfanya aote ndoto nzuri ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo wewe wakati Allah anakuletea ndoto zile nzuri za mafanikio, wao watashusha wachawi katika kitanda chako, wachawi katika ndoto yako, kutakuwa kuna mwingiliano pale, hupati tena ndoto zilizokuwa bora. Jambo lingine, mtu kama huyu namzungumzia ambaye anapata baraka katika usingizi wake, lakini inakuja kwa ghafla, minal muluki wa ghairihim, anaweza kujiona amekaa na muluki, wafalme, amekaa na mabosi, amekaa na watu wa aina mbalimbali. Rubbama kana dalilan daina lidhil banai bin alburuji thawri wa in daju qamar albir dhalika dalilan dunya wa innaha ra'a aljawza. Kwa hiyo anachokiona pale, kakaa na wale watu mabosi, watu wa aina mbalimbali, na amefanikiwa, basi ajue jazaan lilabdi waraqinu ila alghina, anatakiwa mtu huyu kuweza kupasuliwa au kuweza kuwekewa katika kheri ambayo alghina, kheri ya utajiri. Hapo amezungumza kupasuliwa, sio kupasuliwa kwamba labda atapigwa mswaki au atapigwa kisu. Salihan liifradi albadani, liifradi albadani, yale mwili wake kukoshwa. Mtu anaweza kaja ofisini akasema, shekhe, mimi naota ndoto hizo, shekhe, naota hizo hizo za baraka hizo kila siku, lakini mwili wangu mimi mchafu. Si kama mwili mchafu labda unataka istiqarati albadani, kukoshwa mwili bilbasai, sawa, kwa kutumia bil ashjari, kwa miti labda, au duai, au kupata dua, sawa, naha katika mambo mbalimbali, bilkalami wal hikmatin, kwa kufunguliwa kama ni hikma, wa kharata fi jasadihi, na kutolewa vile vitu vibaya katika mwili wako, wal ihsasi ilayhim, na kupanguswa. Yani mtu mwenye kuota ndoto nzuri anataka kufanya nini? Apanguswe. Na huyu mara nyingi dua yake inakuwa ndani ya miezi miwili au miezi mitatu, dua yake ile akakaa sawa haswa. Dua yake ni kubwa sana, kwa sababu anasomewa vitabu 52 ndani ya miezi mitatu. Kila siku anasomewa vitabu vinne. Atasomewa muda wa swala ya Isha na muda wa asubuhi baada ya kuswali alfajiri, inna qur'ana alfajiri kana mashhuda. Atasomewa dua, litachukuliwa jina lake, litatafutwa karatasi sawa nyeupe zile, litaandikwa jina lake mara 47. Halafu msomaji atatafuta buhuri ya kasbara na haltiti na finjani alkhudaqu, hizi ni buhuri tatu, atazichanganya pamoja, halafu ataweka moto, atasoma dua maalum ndani ya miezi mitatu. Dua ile atakuwa anamtaja jina lake kile ikifika sehemu maalum, atamtaja jina lake mtu kwa kumfungua, hata kama yuko Ulaya ataifanya kazi tu biidhnillah ndani ya miezi mitatu, na atafunga katika siku maalum zile za sunna za kufunga kwa ajili yake. Basi wallahi alazim, udhma mtu kama huyu lile analoliota anamuombea Rabbi, Anaota ndoto fulani, anaota ndoa, anaota kazi, anaota bishara nzuri, mpe ya Rabbi, mpe ya Rabbi, mpe ya Rabbi. Subhanallah, basi dua ile itaweza kutimia. Ndio akasema turafa alaihi, kwamba istiqarrat alabadani, kufanyiwa vitu ni kufunguliwa, kuoshwa, kuwekwa katika njia mbalimbali. In kana fi thiyabil jadidatin, na mara nyingi itachukuliwa nguo yake iliyokuwa nzuri, nguo ambayo wewe unayoivaa mwenye kuota ndoto hizi, kuna nguo itatakiwa. Ukija katika kisomo hichi utaambiwa uje na nguo cha kukufungua jambo lako lipati, nguo nyeupe ambayo unaipenda, fa innaha ziyadatan au haula alayhi. Kwa hiyo ile nguo itasomewa dua maalum na itakoshwa kupitia na mafuta ya namna tatu. Miski itakoshwa kwa miski, lakini kuna mafuta yale ya simsim na mafuta ya nani wanasema amla azabahu. Amla azabahu ni mafuta yanapatikana katika kitabu cha Tibil Badili. Itafuliwa nguo yake ile, kama wakusafirishiwa atasafirishiwa, kama wakuambiwa avae. Lakini sasa sema niko mbali, nitafanywa vipi? Utatuma ile nguo yako katika njia ya WhatsApp, inasomewa ile nguo alafu inasendiwa tena kwako kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unaambiwa ile nguo wewe utatafuta vitu tu kule, utaifua kutafuta vitu afu utaisendi, Mwenyezi Mungu atakujalia utafungua katika njia ambayo imefungua. Hiyo ni moja katika njia ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakufungua. Lakini mtu kama huyu ambaye, jambo lingine wa alaihi, na mtu kama huyo lakul akhirati ajran adhiman hasana ila kasiri al-abyadu ala ma yaraha labithu qamithan wa saa thabi'an. Mara nyingi masaa ya usingizi yake anapolala yanakuwa ni makubwa ya kuelezea ile ndoto ambayo tofauti na mtu mwingine ambaye akilala. Kuna watu wakilala akifumba jicho tu, akifungua adhana alfajiri imeingia, watu wanataka kwenda kuswali. Lakini muotaji huyu ataota, baada ya kuota ataota we, lakini ikifika adhana lazima ashtuke, na anaota yupo katika jambo lile moja tu. Kama ni ndoa ndoa, kama ni kheri kheri, kama ni kazi kazi, kama ni kufanikiwa kufanikiwa, kama ni kukabidhiwa funguo wa nyumba, anaota ndoto moja tu. Laisa lahul khairi ziyadati ala alhumumi wal anqadi washubuhati, hatopata ndoto mbaya zilizokuwa hazifai, ndoto ambazo tampelekea kwamba ajiulize kwa nini ameota ndoto zile. Yeye ni mtu wa kheri. Kwa nakwambia na kusingi ndugu yangu Muislamu na usiyekuwa Muislamu, wewe ambaye unaota una jambo lako kila siku unaliota, ndio maana yangu hili, kila siku unaliota hilo jambo, lakini ni zuri kwako, nzuri la pesa, la bishara, la nini, nzuri, lakini halijatimia, basi lazima unitafute ili mradi nikufungue kwa njia hizi kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika jambo hili. Na mwisho akasema yamuru ala qantari min qatari sultani, kwa sababu wewe unatakiwa ufunguliwe katika uwezo wa malan jalibatan, upate mali, wa zaujatin, kama ni mke, wal manqatari almahdurati dalat ala dunya saida. Na kuna vitu vingi unavihitaji katika dunia, lazima vipate msaada, ambapo msaada ule ni dua na kumuomba Mwenyezi Mungu ili mradi kufanikiwa jambo lako hilo lisikutie dhiki, utalipata tu. Nitafute kwa namba yangu ya WhatsApp ambayo inayopita. Lakini wewe ambaye upo katika nchi mbalimbali katika dunia, naomba unitafute kwa WhatsApp tuzungumze. Kama una jambo lako unaliota sana haliwi, basi lazima nikufungue kwa hivi, kwa hii dua, ndani ya miezi mitatu nikufanyie dua ili mradi Allah akufungue. Na haifiki miezi mitatu jibu litatoka. Ule mwezi mmoja tu wa kwanza wa dua hii lazima lile jambo ulipate. Sasa kuna njia nitapita mimi kubwa zaidi mradi wewe nikufungue. Sheikh Salum Damba, napatikana Tanzania. Nitafuteni kwa namba ambayo unaota ndoto hii jambo lako, ili tumlilie Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.